Wewe mzee uliyevaa koti njoo. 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 Uko na nani? Njoo, njoo, njoo. Wewe mzee njoo hapa. Zunguka huko. Karibu mzee wangu. Karibu. Msogeze hapo, mnaona anapiga kelele. Umetoka hapa? Umetoka
Masege, Masege.
Masege. Kila makiki.
Na nasumbuliwa miguu, mgongo pamoja na kifua. Miguu kuwaka moto kwenye unyayo.
Kwenye unyayo.
Ndio. Na wakati mwingine huwa vinatoboka vidonda kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Ndio.
Kwa muda gani umesumbuliwa?
Naam.
Kwa muda gani umesumbuliwa?
Kwa siku nyingi tu wanajikaza, nikaenda madispensari lakini wapi?
Lakini wapi? Na wewe?
Naitwa Fredrick Kizoka kutoka Masege. Nasumbuliwa na miguu, kichwa na pili yake na miaka 6 sasa hivi sijapata mtoto.
Miaka 6.
Ndio.
Sasa mbona mama hujaja naye?
Yupo.
Yuko wapi? Mwite kwa jina.
Waliza.
Sema suti hata kumuita jina lake wewe. Sasa nitakachokuuliza utajibu.
Nitajibu.
Wewe unauma haya magonjwa, lakini kuna roho ya laana kwenye familia yako, na shida ni moja tu. Kwenu kuna mtu alikuwa mganga. Nani?
Ndio.
Nani?
Ndio.
Nani alikuwa mganga? Aliyekuwa mganga nani?
Alikuwa ni baba.
Baba yako.
Ndio.
Sasa nimehamia kwa huyu. Bwana sasa. Kwa uganga alikupa au ulikataa?
Alikufa.
Uganga alikupa wewe au ulikataa?
Hapana, mimi nilikataa.
Ulikataa?
Nilikataa.
Una watoto wangapi?
Mimi masuala ya uganga.
Watoto unao wangapi?
Watoto wa kwangu ninao, ndio.
Sawa. Unaona yule mganga, angalia familia, maana uganga ule unaozungumzia haukuwa safi vizuri kidogo. Kwa hiyo roho iliyohamia hapa inamtesa. Angalia laana inavyotembea, matatizo yanavyotembea. Ikitoka inaenda kwa mtoto. Hata yeye muulize, wewe kila na kitu kingine unauma nini?
Mimi miguu na kichwa.
Unaona? Na wewe unauma nini?
Miguu, mgongo, kichwa si zaidi.
Unaona? Kwa na ugonjwa unakaa unalishana, unalishana, unalishana. Se, mpe yule. Yule naona kama pombe. Pombe. Njoo. Mke wako analewa leo. Mpe mume wake. Analewa leo.
Analewa sana kweli.
Saa watu wanakunywa lakini hawezi kuwa kama huyu. Ndio maana ya kusaidia watu matatizo kama haya. Haupaswi kuendelea kupata shida kwa sababu shida inaanzia ndani.
Ambalo somo nitakuja kuwafundisha hapa kama nitapata nafasi. Amen. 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 Kwa hiyo kuja hapa mnaamini Yesu atawaponya?
Naamini Yesu atatuponya.
Hilo tu ndio nilikuwa nataka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tabia ulionayo unajua ulikoitoa. Ndio kinachowatesa yani, wala sio kitu kingine. Njoo, njoo binti yangu. Tugimbi, utaacha au utaendelea?
Nitaacha.
Eh?
Nitaacha.
Eh?
Nitaacha.
Sasa angalia shida yake. Kwenye familia yake kuna wanaopika. Nani alikuwa anapika?
Mama saizi alishaacha.
Nani hajajibu swali. Unaona? Ni kama unaulizwa. Nimekuuliza swali, nani alikuwa anapika kwenye familia?
Mama alikuwa anapika, sasa alishaacha.
Alishaacha.
Ndiyo.
Alipoacha aliwakomboa?
Yeye alishaokoka.
Aliwakomboa. Watoto wamefunguliwa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Usitetemeke, mbona ukiwa unakunywa utetemeki? Sijaja hapa ili kuwafanyia mabaya au kuwazalisha, ni kwa ajili ya kuwafungua. Nataka niwafundishe na nyie mlioko huko, kila tatizo linalokupata kuna mahala lilitoka, na ndio maana leo nitawaombea kukata tatizo lako ambako lilitoka. Weka vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ndio maana yake. Haleluya, haleluya! Weka vigelegele kwa Yesu aliye hai. Mtikise mwenzako, mwambie kunywa kutakuua wewe. Watu wanakunywa sawa, lakini haifanani. Hii ni ya kipepo hii. Baadaye nawakomboa, tawafungua kwa jina la Yesu. Kaa pale, taona baadaye.